Kiukweli matukio yamekuwa mengi sana tangu dada yetu Diva the Boss amekuwa na mahusiano na brother kaka wa kuitwa Abdurazaki Shehe huyu. Sasa kumeibuka mambo mengi, unafahamu pia Tanzania si ndogo. Tulipokea pia taarifa za ajali ambayo ilitokea juzi kati, lakini yako mambo mengi yanazungumzwa kuhusiana na ajali ambayo aliipata brother yetu, japokuwa kuna mengi nyuma ya kapeti, na kwa sababu upo na Gossip Unlock tutakufahamisha mengi kati ya hayo. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye penzi la dada yetu Diva the Boss. Wako watu wanasema si tulisema tunawapa muda hawa, mwezi hauishi. Haya ndo yameanza. Braza kaumizwa jicho bwana. Sasa ngoja tuwekane sawa. Kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani ambapo Waislamu wote duniani wanamsujudia Mwenyezi Mungu, wanatubia madhambi, lakini pia ni muda ambao unapata muda wako mzuri tu wa kufikiria yale mema ambayo amekutendea Mwenyezi Mungu na kujirudi kwenye madhambi yako. Ni kwa namna gani basi utaweza kutengamaa. Even if Ramadhani itakuwa imemalizika, basi uwe kwenye mstari, unajua zile upunguze mambo yasiwe mengi, na hata kama Ramadhani itamalizika, basi make sure that unaendelea kutenda yaliyo mema, kwa sababu utakuwa umeconfess kwa Mwenyezi Mungu, umetubu na umebaki kwenye mstari. Sio Ramadhani inamalizika alafu tena zile ruti zenu zile tunakutana nazo kule, inakuwa si kitu poa kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kama umetubu ubaki humo. Sasa hiki kipindi ambacho tumesikia pia kwamba brother kaka brother yake amevuliwa ushehe kwa sababu alikuwa na hiko cheo nadhani bwana shehe huyu. Sasa hivi ni kama viongozi wa Kiislamu pia hawajapendezewa na mienendo yake fulani hivi ambayo amekuwa akiifanya. Nafikiri moja kati ya mienendo ni zile video ambazo alikuwa anajiposti yeye pamoja na Diva the Boss. So akaona kama bwana shehe huaga hayafanyi haya bwana, we kama unataka kufanya ya kidunia hebu yafanye kwanza, afu we gonna meet again au vipi? Sasa hizo ni mambo tu ndogo ndogo bwana za chini chini ambazo zipo ni kwamba shehe juzi kati ile ajali tuliambiwa imepatikana, yani ambayo Diva alitupostia kwamba kuna ajali ambayo ameipata bro, and ushahidi kwanza umekuwa mgumu kuipata ile ajali, na hiyo gari ambayo walipata nayo ajali imekuwa ngumu kuipata. Kwa bahati nzuri pia kuna Wakongo hizi kazi wanatoa taarifa kwamba braza bwana si kwamba alipata ajali, braza ni kama alifumaniwa na mwanamke mwingine. Unajua bro ni moja kati ya wale mabro wenye janja janja nyingi sana brother yake. Mwanamke wake mmoja amelalamika sana hapo juzi kati, nafikiri tuliona, ambaye amelalamika kwamba bro ni tapeli, bro kamuumiza kwenye vitu vingi sana, lakini nafikiri imeenda kama imepotea, imeisha hivi. Sasa juzi kwenye hili tukio ni kama bro alifumaniwa na mke wa mtu kwa taarifa ambazo zipo, na akawa ameshambuliwa maeneo hayo ya jicho, kwa sababu ukimcheki ameumia jicho upande mmoja tu, na Diva anadai kwamba walikuwa wote kwenye ajali, lakini Diva hajaumia hata kidogo. Na taarifa ambazo tunazo kwa chanzo cha habari ambazo alizitoa mwenyewe Diva ni kwamba ile gari waliokuwa wanatembesha pikipiki hivi ilipanda juu ya kioo, lakini kwa bahati mbaya, na alidai kwamba kuna damu zilionekana pale juu ya kioo, alishuhudia mwamba kama ameumia sana. Sasa Diva hajaumia hata kidogo, lakini bro jicho mpaka sasa hivi ni kama amekula ngumi moja nzito hivi. Sasa ni kama Diva ameamua kuficha hivi, na pale akiwa hospitali kuna muda alipost caption na akaandika kwamba hii ndiyo maana ya kwenye shida na raha. Yani yeye amekubali kuwa na bro kwenye shida na raha, even though bro inawezekana kweli alichiti, lakini kwa sababu yes amekula kiapo, unajua viapo vyetu vile kwenye harusi, kwa hiyo amekubali kwamba shida na raha acha iendelee, yani hivyo tu, si tunaelewana hapa. Nafikiri ina make sense kama shida na raha ndio hizi. Unafikiri kuna ukweli gani kwenye taarifa hizi? Na kama ni kweli bro amemchezesha dada yetu, unamshauri nini huko aliko? Diva the Boss pia unaweza ukazungumza naye kupitia press ya maoni hapo down, tukaenda sawa, ukamtakia pia kila la heri kwenye ndoa yake, lakini pia ukampa pole kwa hiki ambacho kimejitokeza. Kama ni ajali kweli tutafahamu, kwa sababu bado tunaendelea kuchunguza. Yaani mimi pia mpaka sasa hivi ushahidi sina kama ajali kweli ajali au hivyo ndo tumepigwa na kitu kizito. Hii ni Gossip Unlock, nyumbani kwetu TZA. Mimi kwa Mama Samia wananiita Samba. Ana ni kupromise tu kwamba mimi nitarudi cause nao mambo kibao ya kukufahamisha kutokea hapa kwetu mjengoni GOSSIP. I will be back soon. Inaitwa Samba.